Bwana Yesu apewe sifa. Nipende kutumia nafasi hii kukusalimu tena kwa mara nyingine. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya vipindi viwili ambavyo vimekwisha kupita. Tumekuwa tukizungumza somo la nafasi na msaada wa Mungu katika kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja anayemwamini Mungu, na tulipata nafasi ya kueleza mazingira ambayo wakati mwingine yanaonekana kana kwamba si mazingira halali kwa mtu ambaye anamwamini Mungu kuweza kuwa na uchumi mzuri. Tukajaribu kuangalia hizo changamoto na nilikueleza pia maana ya uchumi na nikajaribu kukuonyesha katika Biblia inazungumza nini kwa uelewa wetu wa kiimani kuhusiana na uchumi. Leo nimekuandalia kipindi cha tatu ambacho kipindi hiki kinalenga zaidi kuonyesha dalili za uwepo wa vifungo vya kiuchumi. Dalili za uwepo wa vifungo vya kiuchumi. Na katika kipengele cha leo ninazungumza zaidi kuhusiana na dalili. Nimeweka neno dalili kwa sababu natamani uweze kuwa na uwezo wa kugundua. Dalili zina kawaida za kuonyesha tatizo au kilichoko ndani ya kitu, kwa maana ya kwamba dalili inatuambia ni nini kijacho au ni nini kilichopo au ni nini kitakuja. Kwa hiyo ninapozungumza kutumia neno dalili ni kukuonyesha tu ya kwamba kuna vitu viko ambavyo utaviona au kuna mambo ambayo utayaona yanayoashiria kabisa ya kwamba kuna tatizo la kifungo cha kiuchumi, kwa maana ya kwamba kuna jambo ambalo litakuzuia kuweza kunyanyuka katika uchumi au katika kuendelea kiuchumi. Vifungo, ningesema vifungo vya kiroho vya kiuchumi ni vizuizi au vipingamizi. Vizuizi au vipingamizi vinavyosababisha mtu kushindwa kuendelea kiuchumi, kunyanyuka kiuchumi. Maana yake ni kwamba anakuwa na ngazi au level moja, hawezi kusogea mbele zaidi. Na vizuizi hivi nimependa kuita vifungo vya kiuchumi sababu vinamkwamisha mtu au vinamfunga mtu, vinafanya mtu asiweze kusonga mbele katika mambo yake ya kiuchumi. Na kuna mwandishi mmoja wa makala moja anaitwa Yuki, anaona yeye anavitafsiri vifungo vya kiuchumi kama mambo yote yanayosababisha au yanayochochea watu kushindwa kuendelea katika masuala yao ya kiuchumi. Kwa hiyo ninapozungumza leo, ninajaribu kukuonyesha kwamba kuna mambo baadhi ambayo yatakuja na yataonekana kwenye maisha yako kama dalili, lakini ukiyaona utajua sasa kwamba kuna nini kilicho nyuma ya haya mambo. Na niseme tu kidogo pia kwamba vifungo vya namna hii mara nyingi sana havionekani kwa macho, lakini mara nyingi vitaonekana katika tabia, vitaonekana katika mwenendo, vitaonekana katika majukumu yale ya kila siku, katika vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya kwa lengo la kupambana na swala zima la mambo ya kiuchumi. Uwepo wa vifungo au vikwazo au vizuizi unanifanya leo hii niwe na uhuru mkubwa sana wa kukuletea hizi dalili, kwa sababu somo letu linazungumza habari ya namna, inazungumza habari ya nafasi na msaada wa Mungu katika kutuinua kiuchumi. Sasa dalili ya kwanza utakayoanza kuiona kwamba unaishi katika mazingira ambayo yana vizuizi vya wewe kushindwa kusonga mbele kiuchumi. Moja, utaona tabia ya uvivu. Tabia ya uvivu. Tabia ya uvivu ni ile hali ya kutokupenda kujishughulisha au kufanya kazi. Tabia hii ni tabia ambayo inakupelekea usipende kufanya kazi, na hata kama utafanya kazi lakini hautafanya kazi kwa bidii. Hata kama utafanya utajitahidi, lakini utakuwa ni mtu yule ambaye hupendi kuwajibika na vivyo hivyo hupendi kuwajibishwa. Tabia hii mara nyingi sana huambatana na vitu vifuatavyo. Moja, kupenda usingizi. Biblia inatueleza kupenda usingizi. Mithali 6 mstari wa 9, Mithali 6:9 nasema, ewe mvivu Utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Maana yake tabia mojawapo ya mtu ambaye ni mvivu ni kupenda sana usingizi. Maana yake hii ni hali ambayo ningeizungumzia pia katika kwa kiroho. Ni mtu ambaye hajishughulishi, ni mtu ambaye mambo yake mengi sana yamelala, ni mtu ambaye unakuta katika masuala ya kufikiri amelala, katika masuala ya kupanga mipango amelala, katika masuala pengine ya kujishughulikia maisha yake tu binafsi amelala. Kwa hiyo tabia hii si tu katika mwili, lakini napeleka uelewa huu mpaka rohoni, ya kwamba kuna kuweko na hali fulani ambayo inaonekana kama ni shwari, lakini sio shwari. Ni hali inayoonyesha kuna hali ya mtu kuto kushughulika, kujishughulisha, hali ya kulala. Lakini tabia nyingine ambayo huambatana tabia ya uvivu ni kupenda kuombaomba na kukwepa kuwajibika. Kupenda kuombaomba nako kuzungumzia hapa ni kule aina ya mtu ambaye anaomba, ana nguvu za kufanya kazi, ana viungo vizuri kabisa vya kufanya kazi, ana akili timamu, lakini hapendi kufanya kazi. Lakini atatembea mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine kuomba msaada. Mwingine ataomba chakula, mwingine ataomba msaada wa fedha, mwingine ataomba msaada pengine wa malazi na mambo mbalimbali. Ni kwamba anakuwa anaona ana mahitaji, lakini hataki kutumia utashi wake, nguvu zake, afya yake, akili yake kuweza kuyatatua matatizo au kutatua zile haja zake, isipokuwa anakuwa na hali ya kufikiri fulani ndiye atakayemsaidia. Tabia nyingine, na hii tunasoma kwenye Mithali 20 mstari wa 4. Mithali 20 mstari wa 4 anasema, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. Hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Angalia, Biblia inasema mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. Maana yake ni mtu ambaye hataki kushughulika, na kwa hali ya kawaida ni kwamba ni mtu anayejionea huruma na ni mtu ambaye hapendi kusurubika. Hivyo pia anasema wakati wa mavuno atajitokeza sana. Atajitokeza katika namna gani? Ya kuomba. Atahitaji kusaidiwa. Atajionyesha ni mtu ambaye alikuwa na mgonjwa, au atatumia ugonjwa, atatumia hali yake pengine ya kufiwa, atatumia hali yake pengine ya kuwa yatima, atatumia hali yake pengine ya udhaifu alionao kwa kusema mimi sikuweza kufanya hiki kwa sababu nilikuwa hivi na vile. Lakini nikuambie, hii ni dalili na ni tabia mojawapo inayoonyesha kwamba kuna dalili kubwa sana za huyu mtu kuwa na kifungo cha kiuchumi, maana yake kifungo cha kutokufanikiwa kiuchumi. Lakini tabia nyingine, kupenda visingizio vya uongo. Visingizio vya uongo. Mithali 22 mstari wa 13, Mithali 22 mstari wa 13 anasema, mtu mvivu husema simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu. Maana yake hapa anakwepa kwenda kuwajibika. Na mtu mwenye kupenda visingizio vya namna hii, huku kwenye Biblia amesema ametumia simba. Wengine hawatumii simba, wengine wanatumia kuumwa, wengine wanatumia hali zao ya kwamba pengine mimi ni muhitaji. Mwingine anaweza akasema mimi ni mjane sana, mwingine akasema mimi ni yatima, mwingine anaweza akasema mimi bwana sikusomeshwa na wazazi wangu, mwingine anaweza akasema unajua fulani ndiye aliyekuwa amesababisha kwamba mimi nisifanikiwe mpaka hapa. Kwa hiyo mtu wa aina hii mwenye tabia ya uvivu anakuwa na visingizio vingi, na ukivipima vile visingizio havina mantiki. Utagundua kabisa ndani ya huyu mtu kuna shida ya kifungo cha kutokufanikiwa kiuchumi. Na ninapozungumza hapa, ni lengo langu uweze kujua nafasi na msaada wa Mungu katika kukutoa kwenye hizi tabia au hivi viashiria au hizi dalili ambazo zinaonyesha kuna namna ulivyofungwa kiroho katika swala la kiuchumi. Tabia nyingine, kupenda kutumia chochote anachokipata, lakini kushindwa kuweka akiba. Anapenda kutumia chochote anachokipata. Akipata, ndio pale wengine wanasema ponda mali kufa kwaja. Kwa hiyo anaweza akasema mimi ninatumia kwa sababu nitakufa tu, Ninatumia kwa sababu hata nisipovitumia watakuja kutumia watu wengine na wakavitapanya. Kwa hiyo anajaribu kutengeneza hayo mazingira ya kwamba chochote anachokipata atakitumia, hata kama ni kwa anasa, yupo tayari akitumie. Tunasoma kwenye Mithali 6 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Mithali 6, 6 hadi 8. Biblia inasema, ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Anataka kuonyesha nini? Mwandishi anataka kutuonyesha kwamba kuna hekima ya kujifunza kwa huyu chungu, kujifunza kwa huyu mdudu, ya kwamba yeye anafanya kwa hekima zaidi kuliko wanadamu. Na wanadamu ambao anawalenga hapa ni mvivu, wale wavivu. Kwamba ishu yake ni kwamba akipata chochote hataki kuweka akiba, hata kama ana uwezo wa kuweka akiba, lakini atakula kila kitu alichonacho, na huku akisema Mungu Bwana kama anawalisha ndege wa angani, mimi pia atanilisha. Lakini tukumbuke ya kwamba sisi wanadamu tumepewa akili ya kujiongeza. Ndio maana kule Misri Mungu alipojua kwamba kutakuwa na njaa miaka 7 iliyokuwa katika kipindi cha miaka 7, Biblia inatueleza kwamba aliinua neno la unabii wa kuwaonyesha Wanaisraeli, na akamuinua mtu ambaye hakuwa mvivu, aliyekuwa na hekima kumzidi huyu chungu, anaitwa Yusufu. Akamweka pale katika serikali ile ya Misri. Serikali ikamwamini na akatengeneza mfumo wa kuweka akiba ambayo ingetumika kwa miaka 7 ya njaa. Ile kwamba umeokoka, ile kwamba unampenda Mungu, ile kwamba unamjua Mungu, haina maana ya kwamba wewe Mungu ataleta kila kitu wakati wote. Wakati mwingine Mungu anakuachilia ukae kwenye hiyo ajira ni kwa sababu anataka utengeneze akiba ya kukusaidia wakati ambao hautakuwa na ajira. Ukumbuke siku zote kwenye maisha yako ya kwamba nyakati zinatofautiana. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati ambao utakuwa nacho na kuna wakati hutakuwa nao. Wakati ambapo hautakuwa nacho, ni vizuri tukajifunza kuweka akiba ili kuweza kukitumia baadaye wakati ambao hatuna. Kwa hiyo nimekuonyesha hizi tabia. Hizi tabia za mtu mvivu huwa ni tabia ambazo zinatupa kiashiria ya kwamba huyu mtu kuna uwezekano mkubwa sana atakwama sana kwenye mambo ya kiuchumi, kwa sababu kama hapendi kuweka akiba, anatumia kila anachopata, maana yake anakula mpaka mbegu. Kwa hiyo wakati ambao wengine wanapanda, yeye hatakuwa nacho, kwa hiyo atakwama. Lakini kama unaona kuna mtu ambaye ana visingizio sana vya uongo vya kutokutaka kuwajibika, ujue kuna uwezekano mkubwa sana kwamba amefungwa katika swala la yeye kufanikiwa. Lakini tabia ya kuombaomba wakati wewe una nguvu ya kufanya kazi, tabia ya kukwepa sana majukumu, kuwajibika, ujue kabisa kwamba ni dalili inayoonyesha wazi kwamba kuna tatizo la kiroho, la kitabia na kimazingira ambalo limepelekea huyu mtu aweze kuwa na mkwamo katika mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo ukiona hivi vitu unajua tu kabisa dalili nimekuambia mwanzoni zinaonyesha kitu kinachokuja au kilichotangulia au kilichopo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujua ya kwamba huyu mtu atafanikiwa au hatafanikiwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa na tabia hii ya uvivu au ya kuendekeza tabia ya uzembe katika maisha yake, tabia hizi zote zinaashiria kabisa kwamba huyu mtu kufanikiwa kwake kiuchumi kutakuwa ni kugumu sana. Kwa hiyo kama umeishagundua ya kwamba wewe una tabia za uvivu, jambo la kwanza ni kujua ya kwamba Mungu alikuumba ili uweze kufanya kazi. Lakini mbili, Mungu alikupa utashi sio kwa ajili ya kutumia katika mambo ambayo hayafai, lakini kwa ajili ya mambo yanayofaa. Lakini pia ni kuamua, lakini na kumwomba Mungu aondoe hicho kifungo cha uvivu ndani yako. Kwa sababu ukiona tabia iko katika hali ya kawaida ya mtu, maana yake pia hata kuna roho inayohusiana na hiyo tabia. Kwa hiyo usiache pia kumwomba Mungu, usiache pia kumtafuta Mungu ili aweze kuirekebisha hiyo tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Dalili ya pili ni ongezeko la matatizo Wakati wa msimu wa kupata fedha au msimu ambapo umepata gawio, msimu ambapo umekusudia kupokea fedha au ndio msimu ambao umepata fedha, utaona kuna mazingira yanayofanana fanana, kwamba kipindi ambacho unakuwa umepata mshahara ndio kipindi ambacho unakuta mtoto ameugua, ndio kipindi ambacho unasikia kuna msiba, ndio kipindi ambacho utasikia umepata ajali, gari limegongwa. Kwa hiyo automatically ni kama vile kuna kitu kinacholazimisha matumizi yatokee muda ambao umepata fedha, kwamba wewe usiweze kutumia ile fedha katika mambo uliyoyakusudia, mipango uliyoipanga, badala yake itumike kwa ajili ya mambo mengine ambayo hukuyapanga. Na ndio pale ambapo unasikia kuna wengine wanatumia neno la chuma ulete. Chuma ulete maana yake ni kwamba ni kutaka kuonyesha dhana ya kwamba ulikuwa na kitu ambacho unataka kukitumia kwa ajili ya mipango uliyoiweka, lakini ghafla unakuta kile kitu hautumii pale, unaenda kutumia mahali pengine ambapo panahitaji matumizi ya hiyo fedha. Kwa hiyo ongezeko pia la matatizo au tabia zinazojirudia katika misimu fulani, unakuta kuna mambo yanatokea ambayo yanakudemand, yanakutaka utoe fedha kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo haukuwa na mpangilio nao. Kwa hiyo ukiona dalili ya namna hiyo, fahamu kabisa kwamba kuna kitu cha kushughulikia. Na sisemi tu kwamba inatokea ile ya mara moja usije kukushtua, lakini unakuta katika mwaka vinajirudia. Ukiona tu hivyo, jaribu kutafuta msaada wa kiroho, kwa sababu kutakuwa na jambo ambalo ni dalili inayoonyesha hapo chini au katika hilo eneo kuna tatizo fulani. Lakini dalili ya tatu, kukosa kibali cha kufanikiwa na kustawi. Kukosa kibali cha kufanikiwa na kustawi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 11 hadi 12, inaonyesha kuondolewa kwa kibali juu ya Kaini. Maana yake baada ya Kaini kumuua mdogo wake, Biblia inatuambia Mungu akakiondoa kibali cha ardhi kuweza kumzalia mazao Kaini. Na kilipoondoka kile kibali ni kwa sababu ya jinsi kilipoondoka kile kibali juu ya Kaini, maana yake ni kwamba Kaini popote atakapoenda anaweza kufanikiwa sana, hata akaenda kwenye miji ya watu waliofanikiwa, lakini kustawi kwake hakutakuwa kurahisi. Ikatokea kabisa kwamba katikati ya watu wengi, majumba, unashangaa anaishi kwenye kibanda. Wenzake wana mafanikio makubwa, lakini katikati ya hao wenzake waliofanikiwa unashangaa yeye hajafanikiwa hata kidogo. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kuna dalili, na hii ni tofauti na habari ya Isaka. Tunaposoma katika Mwanzo 26:2, Mwanzo 26:12, samahani, 26:12 inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Isaka alienda kwenye nchi ya Wafilisti. Alipofika kule kwenye nchi ya Wafilisti, Biblia inatuambia sana akapanda mbegu katika nchi ile ile ambayo Wafilisti walikuwa wanapanda, ile ile ambayo walikuwa wanapanda. Lakini Biblia inatuambia akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Kwa sababu gani? Bwana alikuwa amembariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona kwamba unaweza ukawa unawekeza kwenye mradi wako, ni duka lako, ni shamba lako la mchicha au pengine la mboga mboga, ni shamba lako la mahindi, ni shamba lako la mifugo. Kuna namna tofauti. Kibali cha mtu ambaye ana kibali cha Mungu, mnaweza mkawa mko kwenye maeneo yanayofanana, majirani mifugo yao inakufa, lakini mtu aliyebarikiwa inaendelea kustawi. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kibali kilichoko juu yake. Kwa hiyo tungemweka Isaka na Kaini pamoja kwenye eneo moja, ungekuja kugundua kuna utofauti mkubwa sana kati ya mafanikio na ustawi wa Kaini na ustawi wa Isaka. Ukiona mahali popote, unaona kuna vitu vinaonekana vinakukwamisha. Unajitahidi kwenda mbele lakini unashindwa. Unajitahidi kuwekeza hata kutafuta mikopo, unakopa lakini kile ukikopa unabakia na madeni. Unajitahidi hata kwenda kuanzisha pengine shamba mahala fulani ambako watu hawajui, lakini nako huko bado unaona mifugo inaingia inakula, au pengine watu wanakuja wanaharibu. Ukiona dalili za namna hiyo, ujue kuna aina fulani ya kifungo kipo mahali, hata kama sio wewe uliyoshughulika kukiweka, lakini kuna aina ya kifungo kinahusika. Kwa hiyo Ukiona namna hiyo, msaada wa Mungu unahitajika, na hapo nafasi ya Mungu pia inahitajika. Lakini pia dalili nyingine ni matumizi mabaya ya muda. Matumizi mabaya ya muda. Ukiona una matumizi mabaya ya muda ambao Mungu ametupa, maana yake ni kwamba kuna dalili ya wewe ya kwamba hauna mpango wa kupiga hatua kwenye maisha yako. Wenzako wanaanza darasa la kwanza, wewe wakiwa na miaka pengine 7, wewe unaona watoto wako pengine waende wakaanze darasa la kwanza wakiwa na miaka 20. Ukiona namna hiyo, unajua kabisa kuna shida ya huyu mtu kujua kwamba mambo mengi yamefichwa kwenye muda na yeye hajali huo muda, anaona anautumia anavyotaka. Matumizi sasa mabaya ya muda ni ile hali ya kutokujali swala la muda kwa kiwango kidogo au kikubwa. Yaani haijalishi unajali kwa kiwango kidogo au kikubwa, lakini wewe ni mtu ambaye haujali. Kutokujali swala la muda ni uasi kama uasi mwingine katika tungesema kanuni ile ya Mungu. Katika kanuni za Mungu swala la muda ni swala muhimu sana. Kwa hiyo kama unaenda kinyume na hiyo kanuni, maana yake ni sawa tu na kumwasi Mungu. Unatakiwa kulima, wewe unaenda wakati ambao wenzako wanapanda, wewe ndio unapiga soga. Maana yake wakati wenzako wanavuna, automatically hautakuwa na kitu. Kwa hiyo kutokutunza muda pia ni jambo ambalo linaashiria kuna shida. Na tunasoma kwenye kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 3, jambo la kukufahamisha ya kwamba mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa maana yake ufahamu, chochote unachokipanga leo kikiwa nje ya time, kikiwa nje ya muda, kikiwa nje ya majira, nyakati, hakiwezi kufanikiwa sawa sawa. Kwa ni vizuri tukawa tunajua majira ya sasa ni kuwekeza kitu fulani, na sasa ni kuacha kitu fulani, na sasa ni kupunguza kitu fulani. Lakini pia dalili nyingine ni migogoro inayopelekea uharibifu. Migogoro inayopelekea uharibifu. Nikisema migogoro inayopelekea uharibifu, kuna migogoro ambayo ikianza inafikia katika kiwango cha kusuluhishwa, kiwango cha kuisha. Kwa hiyo haileti madhara kwa sababu tayari inakuwa limetengenezwa, limewekwa vizuri. Lakini kuna migogoro ambayo haiishi, inayoendelea kutengeneza uhasama na uhasama. Muda unapoendelea kwenda, hawa watu badala ya kufikiri kwa ajili ya maendeleo, unashangaa wanafikiri ni kwa namna gani washtakiane, wanafikiri ni kwa namna gani waweze kupigana, ni kwa namna gani waweze kushindana. Nina mfano mmoja wa Mwanzo mlango wa 26 mstari ule wa 18 hadi 22. Mwanzo 26 18 hadi 22 inaeleza kuwa Isaka alichimba visima vya baba yake Ibrahimu. Alipolikuwa amevichimba, maana yake kuna watu walivifukia. Nasema hii ina maana kwamba Wafilisti walikuwa wanapenda sana migogoro ambayo ilipelekea uharibifu mpaka wa visima. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwepo, wanajua wanavitumia vile visima, lakini wakatengeneza mazingira ya migogoro. Wakaanza kupigana, kushindana na wafanyakazi wa Ibrahimu na baadaye wakavifukia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba badala ya kukitumia wao wakakiharibu kwa sababu ya migogoro kati ya watu na watu, ikapelekea watu kukosa maji. Lakini pia tunaona katika kifungu hiki ambacho ni Mwanzo 26 18 hadi 22, Wafilisti walipenda kumiliki visima, lakini walikosa utunzaji wa hivyo visima. Na utaona kwamba watu wengi ambao wanapenda migogoro ni watu ambao pia ni waharibifu. Tumeona Wafilisti walifukia. Alipokuja kuvifukua, wakataka bado kutumia vile visima. Kwa hiyo walivifukia, lakini pia mtu mwema alipokuja akavifukua, bado wakataka kuvimiliki vio vya kwao. Ndio hapa mahala ambapo unakuta kuna mtu ambaye anaachiwa pengine mradi ausimamie, lakini kwa sababu ni mtu ambaye hana utulivu moyoni, hana utulivu na watu, hana mahusiano mazuri na watu, ni mtu anapenda migogoro. Hata kama angeachiwa kitu kizuri, baada ya muda unashangaa kile kitu kinaanza kufa. Baada ya muda unashangaa kitu kilikuwa kimeshamiri, kimestawi, ni kama vile kumetokea jambo ambalo limeleta ukaufu. Ghafla, kama ilikuwa ni mradi, ilikuwa ni shule, ilikuwa ni hospitali, haiendelei tena. Kwa nini? Kwa sababu ya migogoro. Na hii migogoro inapelekea mpaka hawa watu, mtu wa namna hii awe na tamaa. Ndio pale ambapo unaweza ukasikia wengine wanakutana na wameachiwa kitu kuweza kukisimamia kwa sababu ya ile tamaa ya kuwa navyo.
Tamaa ya kumiliki, tamaa inayotokana na ubinafsi. Unashangaa anachukua, anaharibu na kile kitu kinakufa, hakiendelei tena. Na unaweza ukaona pia tabia nyingine ni tabia ya kuuzauza vitu. Tabia ya dalili nyingine ya uwepo wa kifungo cha kutokufanikiwa kiuchumi, tabia ya kuuzauza vitu. Kuna watu ambao ana tabia akinunua leo kama ni simu, anaweza akaenda hata kwenye daladala, hana nauli, akaweka bondi simu kwamba kesho nitakuja kulipa. Au unakuta amenunua TV, amejisikia kiu ya pombe, anachukua TV anaenda kuuza. Mimi nasema tu kwamba si vibaya kuuza kitu kama kuna sababu na makubaliano, kwa mfano kwenye mipaka ya kifamilia, si kitu kibaya, lakini ni mbaya ile tabia ya kuuzauza. Yaani wewe tangu mwaka unapoanza mpaka mwaka unapoisha tayari umeisha uza pengine kochi moja. Mwingine unakuta baada ya muda anauza stuli, mwingine baada ya muda anaenda anachukua TV, baada ya muda anachukua kingamuzi anaenda kuuza. Kwa nini? Kwa sababu anafanya hivyo kwa sababu kuna kifungo kiko ambacho kinamfanya akose subira, asiwe mtu mwenye subira, lakini pia akose kupanga namna ya kutatua matatizo yake ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo anaweza akatumia kitu cha thamani kutatua tatizo la dakika mbili, akatumia kitu cha thamani ambacho alikinunua kwa thamani na alifanya kazi kwa nguvu kuweza kukipata kwa ajili ya kutatua tatizo la dakika mbili. Angalia mfano kwenye kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. 25, 29 hadi 34. Ni Esau alimuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu tu ya njaa ya mchana. Ametoka kuwinda, karudi kutoka kwenye mawindo, amefika, ameumwa na njaa, amemkuta mdogo wake pale, ndugu yake ana pika pika, akamwambia naomba nipikie chakula cha dengu. Na mdogo wake alikuwa na akili, yuko smart, akamwambia ili niweze kufanya hivyo nikupe hiki chakula uweze kula, niuzie uzaliwa wako wa kwanza. Na inawezekana Yakobo hakuwa anamaanisha, alitaka tu kumtest kaka yake, lakini anashangaa, anamwambia kaka yake amekubali. Akasema basi niapie kwa Bwana. Akamwapia. Baada ya kumwapia, Biblia inatueleza wazi, anasema ndipo Yakobo akampa chakula akala. Na mwishoni kabisa mstari wa 34 anatuambia, inaeleza kwamba Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kwa haionekani tu kwamba aliiuza, inaonyesha kwamba aliidharau. Kwa unapoona mtu ana tabia ya kuviuzauza vitu au tabia ya kutaka kutatua matatizo kwa kutumia rasilimali au kwa kutumia mali kubwa, ujue kabisa kwamba huyu mtu ana tatizo, chini yake kuna kifungo cha mambo ya kiuchumi. Na unaweza ukaangalia pia jinsi ambavyo utafutaji wa Yakobo na Esau ulikuwa tofauti. Esau alikuwa yeye anatumia nguvu sana, lakini Yakobo anatumia akili zaidi. Na ndio maana nafikiri pengine ilikuwa ni rahisi hata kuiba hii haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Dalili za namna hii katika maisha yetu unapoziona, unaona ni mvivu, unaona unapenda kutumia zaidi, unaona ni mtu ambaye unapenda chochote kilichoko mkononi mwako unataka kukiuza, lakini pia unaona ni mharibifu, hakuna kitu unaweza ukadumu nacho kwa muda mrefu. Hata kama mtu amekununulia kwa amekutafutia, amekupa zawadi au mwenyewe umekinunua kwa hela yako, ni mtu ambaye ni mfujaji, ni mtu ambaye unaweza ukapoteza kitu na hata hauoni kama umepoteza. Ukiona namna hiyo, ujue ni dalili za mfumo ambao unakuzuia, uwepo wa mfumo wa kukuzuia kufanikiwa kiuchumi. Na hapa ndipo natamani pia uone kwamba unahitaji msaada wa Mungu katika maisha yako na kuitambua nafasi ya Mungu ili Mungu aweze kukusaidia na kutatua hiyo hali ambayo iko katika maisha yako. Na kufikia mpaka hapo, natamani sana kuendelea kumshukuru Mungu sana kwa wewe kuendelea kusikiliza katika hizi pointi ambazo nimekupa kama dalili katika kipindi cha leo, na nikutakie tena usikivu mwema sana Na niendelee kukualika pia na kukualika katika vipindi vingine vinavyofuata. Nitaendelea kufundisha somo hili. Ninafahamu yawezekana huwezi ukaelewa moja kwa moja, lakini ukirudia na kurudia na kusoma maandiko utapata kuona picha angalau ni nini hasa ninachokilenga katika somo hili. Mpaka wakati mwingine, Mungu azidi kukubariki sana na aendelee kukuneemesha na kukupa neema katika kuelewa somo hili, na hatimaye ukawe ni baraka hata kwa ajili ya watu wengine. Mungu na akubariki. Amen.